Nizungumzie mambo ya msingi kwa mwanamke kuyafahamu kwa ajili ya kuleta manufaa kanisani, nyumbani na katika jamii. Mambo ya msingi kwa mwanamke kuyafahamu kwa ajili ya kuleta manufaa kanisani, nyumbani na katika jamii. Jambo la kwanza, kama unaandika, twende pamoja kwa sababu mimi ni mchungaji na mwalimu, kwa hiyo tunakwenda taratibu ili tuelewane. Jambo la kwanza, pointi hii ni ya muhimu sana sana sana, nataka uishike. Kwa hiyo kama una pa kuandika, andika mkononi, kama ukuja na daftari. Mafanikio ya mwanaume yanategemea sana aina gani ya mwanamke amempata. Narudia tena, pointi ya kwanza, mafanikio ya mwanaume yanategemea aina gani ya mwanamke amempata. Lakini mafanikio ya mwanamke hayategemei aina gani ya mwanaume amempata. Narudia tena, mafanikio ya mwanaume yanategemea ni aina gani ya mwanamke amempata. Lakini mafanikio ya mwanamke hayategemei ni aina gani ya mwanaume amempata. Unaona jinsi ambavyo mwanamke amebeba nguvu. Ukiona mwanaume ameshindwa katika maisha, sisi huwa hatumwangalii mwanaume. Kama mwanaume ameoa, hatutamlaumu mwanaume, tutamlaumu mwanamke aliye naye. Ukiona mwanaume amefanikiwa katika maisha, hatutaangalia yale mafanikio kama ni ya mwanaume, tutajua haya mafanikio kwa sababu ya mwanamke. Na ndio maana wazungu wakasema behind a successful man there is a woman. Lakini haimaanishi kwamba behind a successful woman there is a man. No, it doesn't go that way. Behind a successful man there is a woman. Nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke anayejitambua. Nyuma ya mwanaume aliyeshindwa kuna mwanamke asiyejitambua. Ukimwona mume wako ameshindwa, ukimwona mume wako hafanikiwi, usilaumu wachawi wa Bagamoyo, usilaumu wachawi wa Sumbawanga. Aliyesababisha mumeo asifanikiwe katika maisha ni wewe. Ni wewe mke. Sio yeye na wala sio wachawi. Ni wewe. Kwa sababu kanuni inasema hivi, mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mke aliyempata. Kwa hiyo ukiona mume wako hajafanikiwa, ujue wewe uko kwenye kiwango cha chini ambaye umeshindwa kuwa sababu ya mafanikio ya huyo mume wako na familia kwa ujumla. Wewe ndio unabeba lawama na sio mumeo. Naona wamama wananiangalia hapo, nasema mchungaji tafadhali, hebu fafanua, hatujakuelewa hapo. Mwanamke mwema ana uwezo mkubwa wa kumbadilisha na kumtengeneza mwanaume asiyefaa akawa anafaa. Hiyo nguvu, that mandate, that power iko kwa mwanamke. Mwanamke anao uwezo mkubwa sana wa kumsababisha mwanaume aliyekuwa zube, mwanaume asiyefaa, mwanaume asiyekuwa na mwelekeo, asiyejua wapi kwa kwenda, akawa mwanaume mwenye mafanikio. Mwanamke ana hizo nguvu. Kwa hiyo ukimwona mume wako afanikiwi, ujue ni wewe umekunja miguu, ujue ni wewe unao uwezo ambao haujautumia.
Watu wengi sana, wanawake wengi sana wanazo hazina ambazo hawajazitumia, lakini hawajui kama uwezo huo na potential hiyo iko ndani mwako. Unaweza ukawa na potential, unaweza ukawa na hazina kubwa, lakini hujui kama una, hujui kama unayo. Na mimi nataka nikuonyeshe kwamba you have the big potential that you have never used. Umebeba hazina kubwa ambayo hujawahi kuitumia kwa vile tu hujui kwamba unayo. Sasa weka vitu vyako chini, usimame, ni kuonyesha hazina ulionayo. Weka vitu vyote chini, simama. Weka kalamu, Biblia, pochi, simu, nini. Mikono yako isishike kitu chochote. Weka kila kitu chini. Okay? Kila mtu amesimama? Aya, inua mikono yako hivi. Okay? Kila mtu ameinua? Haya, inua tena juu kidogo. Okay? Haya. Sawa. Ongeza tena juu kidogo. Aha, sawa. Ongeza tena kidogo. Aha. Sawa. Ongeza tena kidogo. Okay, sawa. Najua bado unaweza, hata kama unaweza kuchechemea kidogo. Hebu inua tena, ongeza juu kidogo. Okay. Aya, sasa tunafanya ya mwisho. Zaidi tena juu kidogo. Aya, asante. Asante sana. Tukae. Nilipokuwa nimekuambia mara ya kwanza inua mikono, kila mtu aliinua. Na wewe kwa akili yako ulidhani hapo ndio mwisho, umeinua tayari. Niliposema inua mikono, hakuna mtu aliyefanya hivi. Niliposema inua mikono, kila mtu aliinua. And in your mind you thought that was the end. Ulifikiria kwamba hiyo ndio mwisho. Alafu nikasema inua tena mara ya pili, ukainua. Nikasema inua tena mara ya tatu, ukainua. Nikasema inua mara ya nne, ukainua. Mara ya tano, ukainua. Nikasema jaribu, jitahidi, ongeza kidogo. Tumeinua mara 7 mikono. Tunao uwezo. Yale tunayoyafanya sasa hivi, una uwezo wa kufanya mara 7 ya kile unachokifanya sasa. Potential ulionayo inaweza kwenda mbali mara 7 ya vile ulivyo sasa. Unao uwezo, unayo ability, lakini hujajua kama unayo. Na hiyo ndio kwa sababu umebaki pale. Kwa hiyo tunasema mwanamke mwema ana uwezo mkubwa wa kumbadilisha na kumtengeneza mwanaume asiyefaa akawa anafaa. Na pia tunasema mwanamke mwema anaweza kumfanya mwanaume mzuri akawa mzuri zaidi. Kwa hiyo nimezungumza jambo la kwanza kwamba mwanamke anao uwezo wa kumfanya mwanaume ambaye alikuwa mbaya akawa mzuri. Mwanamke ana uwezo wa kumfanya, jambo la pili, mwanamke anao uwezo wa kumfanya mwanaume aliyekuwa mzuri akawa mbaya. Iko mikononi mwa mwanamke. Wako wanaume kabla hawajaoa walikuwa wazuri sana, baada tu ya kuoa mambo yakaharibika. Mimi namfahamu mwanaume mmoja ambaye tulikuwa naye mahali, kabla hajaoa alikuwa ni mwanaume mzuri sana. Ikifika wakati wa kama ni kuimba, kama ni huduma, kama ni nini, alikuwa anafanya very effective. Lakini shida ilianza baada ya yeye kuoa. Baada ya yeye kuoa tu, hapo ndio matatizo yalianzia. Kabla hajaoa alikuwa ni mwinjilisti safi. Alikuwa anapiga mikutano, alikuwa anafanya ushuhudiaji, alikuwa anatembelea nyumba kwa nyumba, alikuwa anafanya mambo mengi kabla hajaoa. Na tukampeleka Bible school, tukasema aende akasome ili aweze kuja kuwa mchungaji, tukamfungulie kanisa mahali fulani ambako ataweza kuchunga kanisa. Akaenda akasoma miaka 3. Baada ya miaka 3 akarudi. Sasa tukasema huwezi kwenda kufungua kanisa kabla hujapata mke. Tukamuozesha kwanza. Tafuta mchumba, akatafuta, akampata, akasema ndio huyu jamani, tukamuozesha akaoa. Baada ya kuoa Akaenda huko kuanzisha huduma. Siku moja tukasikia gari la polisi linakuja, Defender. Wanauliza, hapa ndio mnamfahamu fulani? Tukasema ndio, kwani vipi? Wakasema mje tuongee. Kuja kushtukia yule mtumishi amekufa. Alioa mwezi wa 5, taarifa za kifo zinakuja ni mwezi wa 5 mwaka huu mmoja. Alikwenda duka la madawa akanunua box la madawa, akaweka kwenye chupa ya maji kama hii, zote akakoroga hivi, ikawa juisi nzito ya madawa. Akaenda ufukweni mwa bahari akanywa ile juisi kama juisi hivi. Hakumaliza dakika 10, povu lilianza kutoka. Na kwa sababu alijua atakufa, aliandika ujumbe akaweka hapa. Akasema, nimejiua kwa sababu ya mateso ninayoyapata kutoka kwa mke wangu. Akaacha message. 1 year, mwaka huu mmoja. Mimi nilipopata zile taarifa nikajiuliza, yule kijana alikuwa na miaka kama 40. Kwa nikasema mtu huyu ameweza kuishi kwa miaka 40 akiwa na raha starehe, lakini ameshindwa kuishi zaidi ya mwaka mmoja akiwa na mke. Kwa miaka 40 ameishi maisha yalikuwa safi na alikuwa atamani kufa. Lakini ndani ya mwaka mmoja ametamani kuyatoa maisha yake kwa sababu ya huyu mtu anaitwa mwanamke. Mwanamke mwema anao uwezo mkubwa wa kubadilisha na kumtengeneza mwanaume asiyefaa akawa anafaa. Mfano wa kibibilia unatoka Samueli wa kwanza sura 25 mstari ule wa 3. Samueli wa kwanza 25 mstari wa 3. Maandiko yanasema jina la mtu huyo aliitwa Nabali na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema. Kwa hiyo hatuzungumzii tu, hatuhitaji tu bora mwanamke. Tunataka wanawake wenye akili njema. Hatutaki wanawake tu wanao wenye sifa ya kujipodoa na kujilembalemba na kukaa kwenye kioo masaa yote ndio waonekane wazuri. Uzuri wa kwanza unaanzia kichwani. Abigaili amesifiwa kwamba alikuwa ni mwanamke mwenye akili njema. Akili njema ndio inabadilisha mambo. Akili njema ndio inaleta mabadiliko. Akili njema ndio inamfanya mume asiye na hela anapata hela. Akili njema ndio inamfanya mume asiye na amani anakuwa na amani. Kwa sababu mwanaume asipokuwa na amani hawezi kutafuta hela. Mwanaume asipokuwa na amani hawezi kufanya kazi kazini kwake vizuri, akapandishwa cheo, kwa sababu huku nyumbani kuna mtu anamkorofisha, kuna mtu hajui kukaa naye. Maandiko yanasema Abigaili alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa kabila la mbali ya Kalebu. Kwa hiyo hapa tunazungumzia mwanamke ana akili njema, lakini mwanaume hamna kitu. Bogas. Na huyu mwanaume kwa sababu alikuwa hana adabu, hana akili njema, hana tabia nzuri, alisababisha familia yake yote kutaka kuuawa na kuangamizwa. Familia ya Abigaili, ya Nabali, ilikuwa inaenda kuangamizwa yote, kuanzia yeye mwenyewe, mke wake, watoto, mifugo na kila kitu. Yani walikuwa wanakwenda kusambaza kila kitu sagasaga. Lakini familia hii ilipona, iliokoka, ilifanikiwa kwa sababu ilikuwa na mwanamke mwenye akili, Abigaili. Ukisoma maandiko, soma ile sura ya 25, utaona haya yanayozungumza. Wakati ambako jeshi lilikuwa linakuja kuangamiza familia kwa sababu ya mume asiyekuwa na akili, lakini mwanamke mwenye akili njema alisimamia jambo hilo na akazuia mauti kwa mume wake, akazuia mauti kwa familia, akazuia mauti kwa the whole company. Wewe mwanamke, Kwa hiyo mwanamke unao uwezo wa kumfanya mwanaume asiye mzuri akawa mzuri.